Mapigano ya kininja na matumizi ya mapanga ni utamaduni unaotambulika sana kutokea katika bara la Asia. Na utamaduni huu umepata umaarufu sana kupitia filamu zinazoelezea maisha ya watu wa Asia na tamaduni zao, ambapo ninja na samurai ni alama tosha kutambulisha nchi kama Japan pamoja na China. Ni aghalabu sana kuona ninja mwenye asili ya bara la Ulaya, japo zipo filamu zinazoonyesha hilo, na hii ni kutokana na baadhi ya wazungu kutaka kujifunza na kuvaa uhalisia wa tamaduni mbalimbali za Kiasia. Hivyo dunia nzima inaamini kuwa Asia ndiyo nyumbani kwa wapiganaji wa aina ya ninja na samurai ambao huweza kutumia panga kwenye viwango vya kuogopesha. Katika utamaduni wa mashujaa wa bara la Asia, haijawahi kuonekana mpiganaji ambaye ana rangi nyeusi, yaani Mwafrika. Vipi nikikwambia katika Japan miaka ya nyuma kuliwahi kuwa na samurai au tuseme ninja ili upate kuelewa zaidi, ambaye alikuwa ni Mwafrika, tena kutoka AFRIKA MASHARIKI? Habari hii kuhusu samurai au ninja wa Kiafrika haiwezi kuelezeka ikiwa hatutaanza mwanzoni mwa karne ya 15 ambapo Wareno walianza kusambaa kote duniani ikiwemo bahari ya Asia. Ilipofika mwaka 1543, Wareno walifika Japan, na kipindi hicho Wajapani walikuwa wanategemea sana silki kutoka China. Kutokana na migogoro iliyokuwa baina yao, mfalme wa Japan akakataza mwingiliano wa kibiashara kati ya China na Japan. Hivyo Wareno wakaanza biashara ya kutoa silki China kwenda Japan. Biashara ilikuwa nzuri sana kwa Wareno, hivyo kuzunguka maeneo mengine ya dunia ikawa ni moja kati ya mipango yao mikubwa. Kila walipokuwa wakienda, Wareno na wahubiri kutoka Ureno walikuwa wakifuatana ili kusambaza Ukristo. Na walipofika Japan walifanikiwa kuwabadilisha Wajapani zaidi ya 200,000 kuwa Wakristo, hasa katika eneo la Kyushu. Ilipofika mwaka 1500 waliweza kufika Afrika katika eneo ambalo sasa linaitwa Msumbiji, ambako huko walikuwa wakifanya biashara kubwa ya watumwa, ambapo walikuwa wakiwanunua kutoka kwa machifu wa kijadi. Na huko ndiko inakoaminika kuwa ninja huyu wa kwanza alizaliwa katika kabila la Makua. Japo kuna baadhi ya maandiko yanadai kuwa ninja huyu alizaliwa nchini Ethiopia katika kabila la Habshi. Yote tisa, ukweli unafahamika kuwa ninja huyu alizaliwa AFRIKA MASHARIKI. Baada ya kuchukuliwa kama mtumwa akiwa katika umri mdogo, mtumwa huyu alikuzwa katika malezi ya Kikatoliki na baada ya muda alichukuliwa na mishonari aitwaye Alexander Valeriano ambaye alielekea Japani kuendelea na shughuli za kimishonari. Na kwa kuwa ndiye aliyekuwa akimiliki mtumwa huyu, alimchukua na kwenda naye Japan pamoja na watumwa wengine. Ilipofika mwaka 1579, kwa mara ya kwanza mtumwa huyu alifika nchini Japan ambako alikuta vita wenyewe kwa wenyewe ikiwa kileleni, kwani tangu miaka 1467 Japan iligawanyika katika vimji vinavyojitegemea. Na ilipofika mwaka 1579 vijisteti vingi vilikuwa vimeshachukuliwa na moja ya mashujaa walikuwa mashuhuri vitani aitwaye Oda Nobunaga na mwenzie Toyotomi Hideyoshi. Mwaka 1581 mishonari Valeriano alifika mjini Kyoto akiwa na mtumwa wake aliyemtoa Afrika. Wakiwa njiani, kijana huyu kutoka AFRIKA MASHARIKI alikuwa akishangaa jinsi mahekalu yalivyojengwa mjini Kyoto. Lakini pia Wajapan walikuwa wakimshangaa kwani hawajawahi kuona binadamu aliye kama yeye. Moja kwa moja Valeriano na mtumwa wake walienda kanisani ambako mishonari Valeriano alikuwa akiishi. Lakini habari zilitapakaa mji mzima juu ya uwepo wa jitu kubwa na jeusi. Haikupita muda, watu wakakusanyika mpaka kanisani, na walipozuiliwa kuingia, wakavunja mlango wa kanisa ili wamwone mtu huyo ambaye wao waliona ni mtu wa ajabu. Habari zilimfikia General Nobunaga ambaye akaamrisha mtu huyo apelekwe mbele yake ili ajionee kinachowashangaza wananchi wake. Baada ya kijana huyo mweusi kufikishwa mbele zake, Nobunaga akashangaa sana, kwani hajawahi kuona binadamu mweusi kiasi kile. Kwa uelewa wake wa haraka, Nobunaga alidhani kuwa mtu huyo ni Mreno alijipaka rangi nyeusi. Hivyo akaamuru mtu huyo asuguliwe ili kuona kama rangi hiyo itatoka kwenye ngozi yake.
Baada ya kuona hakuna rangi iliyotoka katika ngozi ya mtu huyo, akaamini kuwa mtu huyo ni mweusi wa asili. Licha ya yote, Nobunaga alivutiwa na mwili wa kijana huyo mwenye asili ya Kibantu na alishangazwa na nguvu zake, kwani alikuwa na nguvu sawa na Wajapani 10. Hivyo Nobunaga kwa mara ya kwanza akampa mtu huyo mweusi jina la Kijapan, akamwita Yasuke. Lakini pia akamwombea kufundishwa mapigano ya kisamurai, mmoja ya wanajeshi hatari sana wa Kijapani wa wakati huo na mpaka hivi leo. Kutokana na nguvu zake na uwezo wa kupigana, Yasuke alipewa ardhi na nyumba na kuwa mmoja wa wanajeshi waliopendwa sana na General Nobunaga. Kwa mara ya kwanza Yasuke akapelekwa vitani katika moja ya misheni za Nobunaga kuitawala Japani yote. Nguvu zake ziliwatisha sana wanajeshi wa Kijapan, kwani walikuwa hawajawahi kumwona mtu kama huyo na wala hawajawahi kupigana na mtu mwenye nguvu kiasi kile katika muda wote waliokuwa vitani. Yasuke alikuwa karibu sana na Nobunaga mpaka kusababisha wivu kwa wanajeshi wengine wa jeshi la Nobunaga. Ilipofika mwaka 1581, Yasuke na wanajeshi wengine wakarudi Kyoto. Ilipofika mwaka 1581, Yasuke na wanajeshi wengine walirudi Kyoto, na baadaye majeshi yakagawanyika kwenda kwenye misheni mbalimbali za kunyang'anya milki zilizo Japan ili ziwe chini ya Nobunaga. Yasuke hakuondoka, kwani alikuwa akimlinda Nobunaga ambaye aliamua kustafu na kubaki Kyoto, ambapo alikuwa akikaa hekaluni akiwa amezungukwa na watumishi na wasanii mbalimbali. Lakini ulinzi wake ulikuwa ni mdogo, kwani alikuwa na wanajeshi wachache na alimtegemea sana Yasuke. Mmoja kati ya viongozi wa kijeshi walio chini ya Nobunaga aitwaye Mitsuhide alikuwa akajipanga kuasi serikali ya Nobunaga, na kwa kuwa alijua Nobunaga hana ulinzi wa kutosha na hupendelea kukaa hekaluni mpaka usiku sana, basi waasi wakajipanga kwenda kumwangamiza. Mitsuhide akavamia hekalu akiwa na wanajeshi wengi kabisa. Yasuke akajitahidi kupigana kumlinda Nobunaga, lakini jeshi lilikuwa kubwa. Ndipo alipopata upenyo na kukimbia kutumia farasi. Nobunaga akaamua kujiua kabla ya kukamatwa. Yasuke alikimbia na kufika katika ngome ya Niso ambako alikuwa akiishi mtoto wa Nobunaga aitwaye Oda Nobutada, ambaye pia alikuwa na jeshi lake. Kwa pamoja, Yasuke na Nobutada wakiwa na jeshi lao walirudi tena kupigana na wanajeshi wa muasi Mitsuhide. Licha ya kuwachinja wanajeshi wengi waasi, Yasuke na Oda Nobutada walishindwa vita hiyo na kukamatwa. Oda Nobutada alilazimishwa kufanya seppuku, yaani kujiua mwenyewe kwa kisu kama alivyofanya baba yake. Yasuke pia alikamatwa, japo Mitsuhide alidai kuwa mtu huyo sio binadamu na wala sio Mjapani, hivyo asiuawe, arudishwe kwa mabwana zake wanaomiliki ambao ni wamishonari wakina Alexander Valeriano. Yasuke alirudishwa kwa wamishonari na baada ya hapo haieleweki nini kiliendelea kuhusu shujaa huyu aliyefika kwenye ngazi za juu za Kijapani akitokea AFRIKA MASHARIKI. Licha ya historia yake kuwa fupi, Yasuke amekuwa ni mmoja kati ya binadamu wa kujivunia katika historia ya watu weusi waliofanya vitu tofauti na ilivyo kawaida, kwani tangu hapo hajatokea mtu yoyote aliyekuwa mweusi na akawa katika jeshi la Kijapan wala kuwa ninja. Mwaka 2019 Hollywood walianza kutangaza kuwa kutakuwa na filamu kuhusu Yasuke, na mwigizaji aliyechaguliwa anaitwa Chadwick Boseman aliyeigiza katika movie ya Black Panther.